Yes, kwa majina naitwa Mr. Evans Nyando. Leo hii nataka niambie wabunge wetu wenye wanaenda kukaa chini kushughulikia mambo ya financial bill. All our MPs in this country, nikianza na mbunge wa hapa Nakuru Town West. Mheshimiwa, I called you yesterday na ukaniambia kwamba hautapitisha hiyo bill, na mimi nasema kama utafanya hivyo utakuwa umesaidia wananchi ambao walikuchagua. Kwa wale wabunge wenye wanatoka Luo Nyanza, muko na tabia moja ambaye mimi kama mwananchi wa kawaida sipendi. Siku ya kupitisha ya kuenda kwa financial bill huwa mnakosa kuenda kwa parliament, eti mnasema nyinyi ni minority. Minority gani? Lazima ulichaguliwa uende ukae hapo, au kuchaguliwa upige absenteeism. Hiyo ndio kitu ambacho mnaweza saidia nayo raia wa kawaida. Sasa mimi nawaomba nikiwa hapa Nakuru leo hii, juzi nilikuwa Nairobi nikaongelea hiyo maneno, bado nikiwa hapa leo hii nawaomba, najua Tuesday ndio mtaenda mkae chini mshughulikie mambo ya financial bill, lakini kama hiyo bill itapita, mubaki huko Nairobi.
Aki walai.
Kama hiyo bill itapita, msitoke nje ya parliament, mubaki huko na William Ruto kwa State House na parliament peke yake.
Walai.
Maana sisi raia ndo tuko na nguvu, ndo maana tunamkanga asubuhi kwenda kuwachagua. Sisi sote hatuwezi tosea kuingia parliament, lakini tunatoanga mtu mmoja ambaye anaenda kurepresent wananchi ambaye anaitwa MP, Member of Parliament. Na kazi ya Member of Parliament ni kumake laws. Making laws does not mean making absenteeism. Lazima ufike hapo na uhudhurie na useme ya kwamba mimi kama representative of the people, not the representative of myself, the representative of the people. Our people are saying this bill will not help them, na itawakandamiza na itawanyanyasa kimaisha. Kama saa hii ndo Kenya iko hali hatari namna hii. The economy of Kenya is very guokism. The economy of Kenya is very guokmayatism, of which we as the people of this country we will not sit down kuangalia maneno kama hayo. Ruto anawapea billet, anawapea honyo, mwende mpitishe hiyo, yeye anakimbia anaenda Italy. Mbona hawezi baki hapa Kenya? Wewe nakwambia, ukiwa wewe ni member of parliament, hii ni onyo yenye wananchi wanawapea. Ikiwa wewe ni member of parliament na tupate unapanua mdomo yako hapo ukisema I'm voting yes, wewe nakwambia ubaki tu huko kwa parliament. Usitoke ati unaenda mtaani mahali ambapo ulichaguliwa. Baki Nairobi, ukule vizuri huko Nairobi, lakini usikuja hapa kwa wananchi, maana wananchi watakasirika na nyinyi mbaya sana. Watu wa Central ambao wanajiita majority MPs wa huko, tafadhali muangalie maslahi ya raia. Tafadhali muangalie vitu ambavyo zinanyanyasa raia. Msiende kupiga kura huko sababu kufurahisha William Arap Ruto. Msiende kupiga kura ya hiyo financial bill kufurahisha William Kipchirchir Arap Ruto. Pigeni kura mkiangalia raia ambao waliamuka asubuhi kwenda kuwachagua ili muwarepresent. Mpige hiyo kura mkiangalia wananchi wa kawaida wenye waliamuka asubuhi na baridi kwenda kunichagua. Si eti unaenda hapo kupiga kura sababu ya William Ruto, eti Ruto ndo boss wako. Ruto sio boss wenu. Boss wenu ni sisi wananchi ambao waliwachagua. Ruto sio boss wa MP, na Ruto haufai kupea MPs command. Kama utapea MPs command, na tutakwambia na tutakukanya uache hiyo maneno. Mambo pia ya MPs kupewa shilingi 10,000 waende wapitishe hiyo financial bill. Sisi kama raia tumekataa hiyo maneno. Kama mbunge anabaiwa na shilingi 10,000, raia atabaiwa na pesa ngapi? Wewe ulichaguliwa uende represent watu, na watu ndo wanasema hiyo financial bill itawaumiza. Ikiwa wewe ni MP unaenda huko unapewa pesa eti unapiga kura, piga kura na ukule hiyo pesa, ubaki huko Nairobi. Hatutakuruhusu kuja hapa kwa wananchi. Unaongea maneno za ujinga, unaongea maneno za matope kwa wananchi, lakini ukienda kwa parliament unafanyia William Ruto kazi. Sasa mimi nasema hivi, hii ni onyo yenye nawapea nikiwa hapa hapa Nakuru leo Kwa wabunge wetu wa Nakuru County tuko na MPs 11. Hiyo 11 sisi tunataka kuona ya kwamba wamekosa kupitisha hiyo financial bill na wamesema no. Ikiwa mtapitisha hiyo, wewe ni wa East, hiyo wewe ni wa West, hiyo wewe ni wa Kuresoi, hiyo wewe ni Bahati, hiyo wewe ni wa Naivasha. Tukiona tutakaa kwa TV, tutakaa kwa TV na tuangalie wenye wanainua mkono wakivote yes, because hiyo si siri. Tunataka hata watu wa media waende hapo kwa parliament, hiyo kitu isifanywe na siri, maana watasema wakupiga kura. This time round msikuje kutuambia eti ya kwamba mkusoma hiyo. Kama mimi ni raia wa kawaida, nimesoma hiyo na nimesema hiyo kitu itaumiza raia wa kawaida. Sasa ukienda hapo ukuwe makini sana, na hata hakuna cha kukaa makini. Wewe inuka, amuka na ubebe mkono yako juu, useme on a point of order, Mr. Speaker sir, this bill will not help our people and our people will die for it. Na usisimame na msimamo wako, lakini kama utamuka na useme I'm voting yes, eti ukitoka hapo unaenda State House kucheka na William Ruto, cheka na William Ruto kwa State House, lakini kwa raia wenye waliwachaguliwa usikuje kwa raia, ubaki huko Nairobi. Na hii ndio onyo, hii ndio onyo yenye raia wa kawaida wanawapea. Hii ndio onyo raia wa kawaida, raia mwenye analipa ushuru, raia mwenye anaamka asubuhi kwenda kupiga kura, raia mwenye anarauka alfajiri na mapema kwenda kupiga kura ndo amekataa. Lakini kama ulichaguliwa na William Ruto, sawa, piga hiyo kura. Lakini kama ulichaguliwa na raia, kataa hiyo kura. Maneno ni mawili tu, upige kura sababu ulichaguliwa na William Ruto, sawa. Ukose kupiga hiyo kura na useme no sababu ulichaguliwa na wananchi. Maneno ni mawili, maneno ni mawili mawili mawili, na itabaki kukua mawili. Either you vote to yes because of Ruto or either you vote no because of wananchi. Lakini kama wananchi utavote sababu ya Ruto, wananchi watasema wewe baki ukae na William Ruto, uamkange asubuhi ukienda kwake kukula vizuri, lakini uchaguzi ikifika usikuje hapa, we baki huko Nairobi. Na kama hao watu wa State House watakuchagua ukuwe MP ni sawa. Hii Kenya sasa hii imebaki kwa mkono ya MP, maana MP wakifanya makosa Kenya itaanguka. MP wakifanya mistake Kenya itaanguka mbaya sana, na wananchi watakosa kusaidiwa, na wananchi watateseka. Wananchi wanateseka hata kwa sahihi. Kama ile financial bill mlisema hamkusoma, ndio maana mkapitisha hii, mmechukua time yenu na akina Salasya, akina Babu Owino, hii maneno ya kukosa kuenda kwa parliament siku ya kupitisha financial bill, tunawataka muende hapo. Babu Owino na Salasya. Salasya, wewe si TikToker, wewe ni honorable member of parliament. Enda kwa parliament urepresent the people wa Mumias, na watu wa Mumias wamesema hiyo financial bill itawaumiza, watakataa hiyo, na wewe pia uende ukatae, maana wewe ndio unawarepresent. Kwa watu wa Embakasi East wanasema ya kwamba Babu Owino, wewe ndio their representative. Enda hapo kwa parliament na uzuse na uvuruge na ukatae na useme ya kwamba hii kitu itaumiza wananchi wangu wa Embakasi East. Hapa Nakuru West tuko na mtu anaitwa Arama. Arama, enda hapo, na tunataka round hii ukiongea usiende kwa choo wakati watu wanapitiza financial bill. Usikimbie ukaenda kwa choo. Kaa hapo hapo na uinue mkono yako, na tunataka uongee. Hatusalimie speaker round hii tukupigie makofi, maana hujawahi salimia hata speaker tangu chaguliwe. Tunataka wewe Arama wa MP wa hapa, tunataka kukuona Tuesday kwa parliament ukisema hii motion itaumiza wananchi, na kama hujui kizungu tutakuandikia na tutakutumia kwa message uende useme hapo mbele ya watu. Tutakuandikia uende useme mbele ya watu. Lakini kama utaenda hapo na ukose ukimbie kwa choo, walai baki Nairobi. Usikuje hapa Nakuru West kutuambia eti wewe hujui hiyo maneno, wewe hakuchagua Ruto. Tunataka kujua ya kwamba umekataa hiyo maneno. Na mbunge wangu wa bill yenye itakuumiza miaka 5, hiyo mtu hajakusaidia wewe. Kama wewe ni mwananchi, tukose kufuata mtu sababu ya pesa, tukose kufuata mtu sababu ya pesa yake. Tuende hapo kwa uchaguzi na tuangalie na tukae na tumakinike.
Kuchagua mtu ambaye ameweka maslahi ya wananchi mbele kushinda pesa. Hiyo ndo shida yenye wananchi wako nayo. Wananchi ni sisi ndo saa zingine tunauza hii Kenya yetu, maana tukiona watu wenye wako na pesa tunaanza kuimba hao watu, na tunasahau ya kwamba hao watu they don't have the qualities of being a leader. Tunasahau ya kwamba these people they don't have the benefits of being a leader. My people, I'm telling you this, wananchi, Kenya sahii iko mahali pabaya, na William Samoei Ruto hana haja ya kusaidia wananchi. William Samoei Ruto ameweka Kenya kakua kwa the wokeness and the foopness of this country. William Ruto ameweka Kenya imekuwa mahali pabaya sana. Ujinga ndo ameweka mingi na hataki kuambiwa. Hataki kuambiwa. William Ruto hata upige kelele leo mpaka Monday mpaka next year hata sikiza. Kama juzi tulikuwa tunapiga kelele kwamba William Ruto acha kutumia pesa ya Wakenya vibaya kusafiri nayo. Sasa hii alitoka Canada, kesho yake akaenda Italy. Tena anapanga tena kutoka Italy anaenda Ukraine, anaenda anamaliza na United Kingdom. Akitoka United Kingdom anaenda direct to European Union, to Europe. Akitoka Europe anaenda anamalizia America. Huyu mtu atatufanyia kazi saa ngapi? Si ni pesa zetu ndo anatembea nazo. Sasa William Ruto, sisi kama Wakenya tutaki kutumia pesa zetu vibaya. Pesa zenye ulitoka na Amerika hujatumia hata, ndo unasafiri nayo, unaenda unafanya nazo jinga huko nje. Sisi tunataka ufanye kazi hapa Kenya. Hapa Kenya ndo ulichaguliwa. Au kuchaguliwa ukuwe mtalii, au kuchaguliwa ukuwe mtalii wa kuamka asubuhi na kwenda kusafiri nje, kwenda kutravel nje. Mambo kama hiyo sisi kama Wakenya tunataka ukae hapa. Na hii mtu anaitwa Gachagua. Gachagua, acha ujinga. Gachagua, na kuomba wacha ujinga mingi yenye umeweka kwa akili. Wewe kila saa uko juu ya gari unapiga campaign Central. Wewe utafanyia raia kazi saa ngapi? Hii ujinga yenye uko nayo wachana nayo. Wacha kukaa juu ya gari kucampaign. Bado saa hii si ya siasa, saa hii ni kufanyia wananchi kazi. Hii tabia yenu mlianza na William Ruto, hata Ruto alianza 2013. Na wewe pia tunakuona umeanza na hiyo hiyo tabia. Na mimi nakwambia huwezi danganya raia wa saa hii. Raia wa saa hii wamechanuka. Mambo ya kuenda kutafuta sympathy hivyo tuko Central, achana nayo. Enda ukae kwa ofisi yako yenye iko Nairobi, ufanyie raia kazi. Lakini kama utaendelea na hii ujinga, tutakwambia Gachagua, tulikuchagua na wewe na William Ruto. Jiuzulu, uachie mtu ambaye anaweza fanya kazi, si mtu ambaye anatangatanga. Kweli tulichagua wanatangatanga wote. Gachagua pia ni tangatanga tu. Huyu Ruto pia ni tangatanga tu. Na tuliambiwa hii kitu. Hawa watu wote ni timu tangatanga yote. Hakuna mtu mwenye anaweza fanyia raia kazi. Unaona boss wake anatangatanga tu kila mahali. Huyu Gachagua pia kai kwa ofisi. Kwani hiyo ofisi ya hao watu iko na sindano yenye inadunganga hao watu wakikaa kupanga kazi ya raia? Hiyo ofisi ya hao watu iko na nini ambayo hao watu hawezi kaa? Gachagua boss yake ana travel leo, kesho ameamuka kuenda kufanya campaign Central, akisema mambo ya pombe, sijui mambo ya takataka zote huko. Kwani wewe ofisi yako huwezi kaa? Kaa hapo, na kama umeshindwa na kazi, tuambie kweli tulifanya makosa ya kuchagua tangatanga. Na wananchi 2027 hizi tangatanga zote home. 2027 hizi tangatanga William Ruto na huyo sijui Rigathi Gachagua huyo home yote, asichaguliwe tena. Wao watu, hao watu ni timu tangatanga, hawezi saidia wananchi. Wananchi wenzangu, ni Kenya tumefika mahali pabaya. Ni sisi wenyewe ndo tunaweza saidia hii Kenya. Tusiangalie watu wengine wakuja watupange. Na watu wa Amerika msitupange bwana. Msitupange watu wa Amerika bwana. Wacha sisi tujipange sisi wenyewe bwana. Sisi ndo tunaumia. Saa hizi nyinyi ndo mnakula, nyinyi mnakula huko Amerika mkate na Blue Band. Hapa saa hii tunaamka asubuhi bwana, tunakula kiporo yenye imelala, hata mkate hatuwezi afford bwana. Watu wa Amerika bwana, please bwana, msiingilie mambo yetu ya Kenya bwana. Na waomba sana bwana. Mambo yenu ya Wakenya muachane nayo bwana, muachane nayo. Watu wenye wanatoka nje sijui United King hapa hizo, tuachane na hizo maneno bwana. Hii Kenya sisi tunataka kupanga sisi wenyewe kwa wenyewe. Maana sisi tushaona hao watu hawezi tusaidia. Sasa mkiona sisi tumejam, wacha sisi tujam vile tumejam hivyo. Msikuja hapa sijui mnatupea msaada. Msaada zenu hizo kaeni nazo huko bwana. Sisi tumetoseka na hizi zenye tuko nazo. Lakini kukuja hapa na kutudanganya na nyinyi ndio mnapea William Ruto fitina. Nyinyi ndio mnapea William Ruto fitina, sijui nyanyasa raia, ndio mkuja mloot mineral zetu. Hiyo tushajua bwana watu wa Amerika. So mimi nawaomba tu, ukiwa mtaki shida, because itafika wakati bwana tutasema hao wazungu hatutaki kuona hapa Kenya. Maana nyinyi ndio mnaharibu hii mambo yetu kila siku. Nyinyi ndio mnaharibu mambo yetu bwana.
Tunaamka asubuhi tuenda kuenda kuchagua wa viongozi bwana, nyinyi mnaingilia, mnaleta wana Venezuela takataka zote bwana, wanakuja hapa wanatusumbua na uchaguzi yetu. Lakini kama mtaendelea hivyo, itafika wakati tutasema kila mtu akae kwao bwana, kila mtu akae kwao, watu wa Amerika wakae kwao, watu wa Kenya wakae kwetu, wenye wako nje huko pia warudi hapa tukae. Kama wewe ni Mkenya unakaa nje, rudi ukae hapa Kenya, na kama wewe ni mzungu rudi kwenu bwana. Hakuna kitu yenye mnataka hapa bwana. Msitusumbue sisi wananchi, tumechoka na nyinyi. Kila siku tukipanga vitu zetu kama Wakenya lazima muingilie. Mbona sisi hatuingilii mambo zenu za watu wa Amerika? So please, I'm pleading with you, the US people, stop interrogating with the affairs of Kenyans. Kenyans are very tired. Kenyans are very tired, Americans. Kenyans are very tired. All African nations are very tired with you because you are the people who are dictating the leaders of this country, of this continent. Please, please, do your work when you are mzungu, do your work in America. Let us the people of here tupange mambo yenu. Asanteni sana.